Ilikuwaje? Akampa sasa habari zake. Wakati anasomesha vijana wake Said ibn al-Musayyib, kuna kijana wake mmoja ameghibu muda mrefu, hayupo katika darsa, mpaka alipokuja akamwambia, ulikuwa wapi? Akamwambia, tuwufiyat zawjati fanshaghaltu bijanazatiha wa dafniha, mke wangu alifariki, ndio maana mkawa hamnioni muda mrefu, nimeshughulika, nimemzika, huzuni kubwa alikuwa nayo, niko peke, sina mke sasa hivi, ndio maana muda hunioni. Lakini sasa nimerudi kama kawaida. Baadaye asema tukimaliza darsa watu wameondoka, akaniambia hal fakkarta fi zawaji maratan thania, ushafikiria kuhusu kuoa tena mke mwingine? Kijana akajibu, wa man yuzawijuni, unafikiri Said ibn kuoa ni kitu rahisi? Hawa watu tuliokuwa nao sasa hivi nani atakubali? Laqad nashatu yatiman baina nnas, watu wote wananijua mimi mwenyewe nimekulia yatima, sina wazazi na sina kitu, sina hata mahari ya kuoa tena, nani ataniozesha? Akasema ana afal. Ile Said ibn Musayyib, ana afal, mimi nitakuozesha. Yule kama kapata shock yule mwanafunzi, ant, wewe unaniozesha? Ana alladhi la amliku illa dirhamaini au thalatha, mimi hela zangu akaunti yangu dirham mbili au tatu, unaenda kuniozesha? Ana uzawijuka bidirhamaini, takuozesha binti yangu. Ukumbuke yule aliyetakwa kwa prince, sema nitakuozesha mahari yake dirham mbili. Hajakaa sawa mwanafunzi akiitwa Abu Wadaa, hajakaa sawa mwalimu akawaita wanafunzi wengine, njoni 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 njoni, halumu halumu, kuna nini? Nasema nikamkuta, anasema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, khutba ya ndoa. Anasema kisha akaniozesha pale pale mahari yake dirham mbili ambazo sinazo, nimemtajia tu. Akanambia nishakuozesha, nenda zako. Yule bwana anasema siku ile nilikuwa nimefunga kwa furaha na shock niliyopata nikasahau kama nimefunga. Hivi kweli mtu anaweza akasahau ule kama amefunga? Kukaa unakaa kimtego mtego, alafu usahau kama umefunga, yani mpaka chakula umesahau. Basi yeye alisahau, akaingia nyumbani kwake, akawasha kibatari chake, akaandaa futari yake. Anasema futari yangu ilikuwa mkate mkavu basi na mafuta ya zeti. Nataka kufutari, baadaye kidogo nasikia mlango unagongwa. Nikauliza, man bilbab, nani yuko mlangoni? Nikasikia Said. Anasema akili yangu ikazunguka kwa Saidi wote. Saidi nani huyu? Unajua Saidi wanakuwa wengi mara nyingi. Saidi nani huyu anakuja sasa hivi? Anasema nikafikiria kila Saidi isipokuwa Said ibn al-Musayyib. Sikufikiria kama ndo yeye, kumbe alikuwa yeye. Kaja mpaka nyumbani, kafungua mlango, kamwambia ya Sheikh, halla arsalta ilayya rasulan hatta atik, mbona umekuja wewe, usingemtuma mtu tu mimi nikaja mimi? Akasema anta ahaqu an yu'ta ilayka al-yawm, wewe siku ya leo una haki, sisi ndo tuje kwako. Na hivyo ndivyo wanavyoambiwa bwana harusi. Unajua hata kama umemwalika mheshimiwa rais siku ile, basi anakuheshimu kwa siku ile sana, anakukadimisha, anakuambia hongera, unaona anakupa wewe nini? Kwa sababu wewe ndo nani anakuwa ile protocol, wewe ndo pale umetukusanya sisi sote, sote tumekuja kwa ajili yako. Kamwambia anta ahaqu ayuta ilaika leo, mimi na haki ya kuja kwako leo. Umefuata nini? Aambia nimeona umekaa muda mrefu bila mke, na mke tushakuozesha yule kishakuwa mkeo. Kwa hiyo nimeona leo usilale bila kuwa na mke wako. Akaondoka kidogo, kama huyu hapa mke wako, yuko nyuma yake mgongo wake, huyu hapa mke wako, nimeshakuletea leo. Ana haki tena kukaa kule, usha moyo, lakini mimi hela sijatoa. Amna, utatoa baadaye. Huyu hapa mke.
Anasema nikamwona mwanamke mzuri mrembo kiasi, kwa sababu maamiri hawatafuti wake wabaya wabaya. Anakwenda mwendo wa haya, anasema nilivyomuingiza ndani ya nyumba, kwa ile haya ya mazingira ya nyumba yangu na kile kibatari changu na ile futari niloiweka pale ninataka kula, basi nilitaka kukizima kile kibatari isionekane ile futari yangu, aibu. Anasema binti kaingia ndani, kataka kuanguka kwa haya, kataka kuanguka. Anasema baadaye kafunga mlango akaondoka, akatuacha mimi na mke wangu. Nikaenda nikamwambia majirani, jamani, nimeoa leo, nimeoa, njoni angalau mkaeni na mke wangu kidogo mumpe muanasa. Akasema kikasikia kimama kimoja kikongwe kinaambia, umemoa nani? Make wewe mwenyewe huna kitu kweli, utaoa wapi? Umemoa nani? Sasa umemoa binti yake Said bin Musayyib. Anasema una akili wewe? Uko sawa wewe, lakini unajua unachokisema? Anasema kweli. Watu wakaja nyumbani, kweli, kweli kweli kampata binti ya Said bin Musayyib, princess yule alikuwa kweli kaozeshwa yeye. Yaani kuna watu wengine eti ukiwa na mke wakikuona na wewe mke wako unasema ilikuwa kuwaje ukampata? La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum. Hadithi hii ni tamu, sijui niwamalizie au kwa nini mnapenda hadithi hizo hapo? Abu Wadaa alisema nikaondoka nikaenda kwa mamangu mzazi, sina baba, alikuwa yatima. Mama, nimemuoa binti Said ibn Musayyib. Asema ra'suka ala ra'si haramun, mimi na wewe usiniambie kitu chochote, haramun hata ati, niache kwanza nije nimshughulikie mke wako, yani nimpambe, nimfanyie maandalizi, usifanye kitu chochote. Akaja mamake akamwandaa mke wake. Siku ya pili anasema nimeenda zangu darsa, watu wote baada ya darsa wanaondoka, mimi akaniambia usiondoke. Baadaye watu wameondoka, akaniuliza yule bi harusi umempata vipi? Anauliza kuhusu maisha yake. Akamwambia alhamdulillah, kama vile anavyopata sadiq yanayomridhisha miongoni mwa mambo anayoyataraji uketama, yuko sawa kabisa, yani fantastic. Akaambia basi fungua chini ya zulia hapo, chini ya msala, fungua, kuna kitu hapo, chukua. Kafungua, kukawa kuna fuko la hela. Akaambia chukua hizo, katumie na mke wako, zikisha niambie. Yani mke umepewa na pesa pia za kutumia unapewa. Ingekuwa wewe ungesemaje? Wajinga ndo waliwao. Yani kanipa binti yake na hela juu na bado ukai vizuri na mtoto wa watu. Wallahi akhera kutakuwa na hisabu ngumu. Watu wanapendwa, wanapewa watoto wa watu na biashara wanafunguliwa na hela na nini, na bado wanawaibia wakwe zao na bado wanawatesa wake zao. Mtihani mkubwa. Wailu lilmutaffifin. Said ibn Musayyib anajua situation na hali za mkwewe. Enyi wakwe mliokuwa mna pesa, wapeni wakwe zenu hela hizo, wapeni neema ambazo Allah amekupeni. Said ibn al-Musayyib akaja akaulizwa swali, ilikuwa kuwaje wewe ukenda ukamwozesha yule binti yako aliyetakwa kwenda kuwa princess, ukamkataa kijana wa amiri ukampa huyu? Anasema inna mustaqbala ibnati amanatun ala unuki, tambueni, tambueni kwamba huyu binti yangu mimi ni amana juu ya shingo yangu, mimi ni masul kuhusu future yake, maisha yake, kuharibikiwa kwake, kutengekiwa kwake, mimi ni masul.
Lazima niangalie hayo napomwezesha. Nimemfikiria binti yangu leo yuko katika kasri ya Bani Umayya, kulia kuna makhadam, kushoto kuna makhadam, kila pahala anatoa amri yeye tu akisikilizwa. Si kwamba usiende ukakaa katika kasri, lakini nimemchelea fitna hizi, hatoziweza huyu, dini yake itakwenda kubadilika huyu, ataharibikiwa huyu, na kesho baadaye pengine yeye ndo kiongozi mkuu, mumewe yeye ndo mke. Nilifikiria yote hayo, nikaifikiria dini yake, nikaona hapana, nikamtafute mtu ambaye atamhifadhia dini yake, ataichunga dini yake, atakuwa kufu katika masala hayo. Sisi leo hatufikirii hayo, sisi leo hatuyazingatii hayo. Ndio maana matatizo yetu na maswali yetu yanakosa majibu na solution. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn birahmatika ya arhamar rahimin.